Tarehe 10 ni siku kama nazaliwa, sababu mara mwisho kufanya show Dar es Salaam ilikuwa 2019 viwanja vya Posta Wasafi Festival. Kwa sijawahi kufanya show Dar es Salaam. Kwa tarehe 10 mwezi wa 7 nimeichukulia kutoka kuumwa mpaka kusimama hivi, ni siku nazaliwa upya na Mwenyezi Mungu. You better watch your back. Niwaambie tu kwamba wasanii wote, wasanii ambao tunaimba tarehe 10, miaka ya nyuma tuligawanyishwa sana Mheshimiwa Waziri. Natambua chama cha wasanii Tanzania ni TUMA, Tanzania Urban Music Association. Lakini kuna wahuni wakaanzisha Bongo Flava Unity. Wakawachota wasanii wakawa nao. Wakiwepo weusi na wengine wakawa huko. Lakini nikawaangalia nikawachora tu. Lakini leo tarehe 10 iwe siku yetu ya kuwa unity. Na nafarijika sana toka naumwa Bahari Beach mpaka nimeenda India nimerudi. Dully Sykes ni jirani yangu yuko Bunju, Fidiki yuko Mbweni, kajenga Mbweni. Wasanii wote wakina Lina wote wakina Madi wanakuja Bahari Beach tunacheza. Na tukitoka hapo sisi tunakutana mpaka saa 9 usiku tuko. Kwa hiyo hii love ilitenganishwa na watu ambao hatutakii mema. Lakini this time tunakaa mpaka saa 9 usiku, saa 10. Madi uongo kweli? Dully Sykes uongo kweli? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katurudisha pamoja, tusitengane tena, tusitenganishwe. Ukiona 20% katoa wimbo post. Kwani Instagram yako ina watu, ina followers milioni 3, ukimpost 20% unapungukiwa nini? Fidq katoa wimbo, kwani usimpost? Lakini tukikutana ba haji kubwa, WhatsApp dog, WhatsApp what? You better watch your back. Lady Jaydee katoa wimbo support. Na ndio maana wasanii wa zamani tunapofeli ni hapo hapo. Hawa sasa hivi wanasapotiana kwenye kuposti. Na sisi mitandao ya kijamii. Lina katoa wimbo support. 20 katoa wimbo support. Si mpaka kuombe. Kuna watu mpaka ukimwambia tu na Instagram nipostie watu wajue sababu mwanangu anakunja, sio ana hilizi ngapi. Watu hawezi kuishi. Na kitu kingine ambacho nawaambia wasanii ni kwamba tufanye kweli tarehe 10, tuionyeshe dunia. Wizara Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Rais wameshatupa nafasi, kwa hiyo tufanye kweli tarehe 10. Ukiambiwa interview ni saa 7, saa 6 uwe tayari. Mimi nawajua wasanii. Mimi nimekuwa kiongozi wa Wasafi Festival kina dada, mimi ndo naongozaga ruti. Saa 4 ni saa 3. Uongo badi? Mimi ni on time. Watangazaji wote mko hapo. Ukiniita kwenye interview kwenye radio saa 7, mimi saa ngapi nafika? Saa 6. Uongo kweli? Kalima story, uongo kweli? Kwa hiyo napenda kuishi na muda, msanii ishi na muda. Huo ndio ujumbe. Kwa hiyo tupendane, tufanye kweli, tusapotiane. Hawa ambao ni wachambuzi, ipo siku tutawagonga tu.
Basi mpenzi wangu, nikakutambulisha kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Nataka twende kwetu kwa wazazi, lakini mpenzi badilisha mavazi, uso tukifika pasilete kipingamizi. Njoo basi, njoo wangu mpenzi, nitafurahi ukiwaona ndugu zangu, bibi na babu, mama na mama, na uhakika watakumbia maisha yako yote lazima.
Sifike kwako kimwana kiafya nadhani hu mzima, kilicho changu nilindie tunza Rabbana, nitarudi akipenda Maulana. Hebu jiulize maisha gani yale tulioishi mimi na wewe zile, mzazi vinyura kamoja yani ile mawazo sababisha nisilale. Mane mane mane. I say mane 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 imesababisha nikuchelewe.
Mwisho tapogo ulitazima kwa nyota inapoondoka, tuweza kwa tena macho yako atapofumba, safari imeanzia naenda kwa Baba Muumba. Masera na wachia usia, mwambie ndugu na jamaa wapunguze kulia, sote takwenda bali mimi ninatangulia, duniani sio makazi yangu tena, nendeni kwa Mola nilaze peponi pema, hamtaniona tena milele, na wachieni majonzi tele, buriani na nakata kauli, roho yangu inatolewa na hisia tele, yawe la uchungu litasikika pale roho yangu itakapokuwa imetoka, vazi langu sanda nitakuwa nimevika, niko kujitengeneza tayari kwenda kuzikwa. Mauti ikiniakaponikabili, ni nani atakayeliziba pengo hili? Naitamani kupo kwa damu imesimama, kapata masikini amependa sana, buriani naga masera, heri ni ndugu jamaa na masera, suwa saidi masera, sauti jeta masera, Ezi kempu masera, Salime Moriskani masera, buriani wapapawika mama, ninakutaka kamanda, anasema peponi kama, anasema peponi kama, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika. Tabaki mnaniombea, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, anasema peponi kamanda, anasema peponi. Amualo Mola wala hawezi kosea, narudi udongoni nilipotokea. Kwa nguvu za Mwenyezi tatokea usingizini, nikiwatoka basi ya Rabbi ukazini. Uhai bado na utamani, ila sipaswi kubaki duniani. Safari ya hera ishafika, kwa heri masera ndugu na jamaa, sharudi kwa Mola wako kama umepotea. Kumbuka hera ndipo unapoelekea, ila kutenda mema kabla kifo cha kukuta. Ukipuuza wewe utakuja takuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika. Takuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda, anasema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika. Takuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika.
Sikufahamu mama, iweje leo unipakazie, unieleze kwa kirefu uendani, unifahamu sikufahamu mama, unieleze kwa kirefu uendani, unifahamu sikufahamu mama, iweje leo nipakazie, kumbuka mapenzi hayalazimishwi, ungeniambia kunipakatia, tumegombana na mama watoto yote balaa kwa ajili yako. Umetumwa na nani? Au nieleze unataka nini? Unifahamu sikufahamu mama, iweje leo unipakatie, iweje leo nipakatie, sikufahamu mama, unieleze uendani, Roho yangu waisononesha, kwa nini taki kusema tuna nini? Sikufahamu nieleze tulionana wapi? Siwezi kusema nguvu zimekwisha, niambie unachotaka nini? Siwezi kusema nguvu zimekwisha, mama, niambie unachotaka nini? Unifahamu iweje leo mama, unifahamu, unifahamu iweje leo nipakatie, unieleze Fisadi wa mapenzi ya watu nyoka mwenye sumu kali, unaweza kama chatu enda kuitemea mbali. Fisadi wa mapenzi ya watu nyoka mwenye sumu kali.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.